Kwenye Bungeti walikuwa hawajawahi kujua ni sehemu ya Kakola. Tukaanza vikao vya kusema yakitokea matatizo yoyote tunaoshiriki wananchi wengi ni wa Kakola, namba 9 wafiki hapa. Wakasema sisi kwa uongozi wote uliopita wa Bombeda wa nani wote tuliambia hii ni namba 9, na ndo pale tulipopinga kuanza kurejea kwenye mipaka ya vijiji, na tukaanza kutambua pale ni sehemu ya kijiji cha Kakola, na ndo kwa mara ya kwanza kijiji cha Kakola kikaingia kwa nafasi ya eneo lao kwa upana, wakapata nafasi 10, kama sikosei zilikuwa nafasi 13, ambao leo tumeendelea kupush kufuatilia mipaka na kuendelea kupanua. Maana yake leo wako kwenye nafasi 19.
Umoja huu umeendeshwa mpaka leo tunavyozungumza, umoja wa vijiji 14 umekuwepo, uendeshaji wake ambao jinsi ulivyoanzishwa, hakuna mwanakijiji yoyote kwenye kijiji chochote katika vijiji 14 ambaye ana taarifa kamili kwamba mradi huu unaendeshwa hivi na sisi kama kijiji tunapata hiki. Tuliwahi kuhoja kwenye mkutano mmoja tukaambiwa kwamba walishawahi kupata gawio hili moja. Je, ndio hicho wanachostahili? Lakini pia nikaenda mbali, nimesema kwamba kuna baadhi ya wenyeviti wa vijiji 14 hawajui mfumo unavyoendeshwa. Yaani leo nikikwambia ukafanya interview Busuru, anaweza akashangaa, akwambia vijiji 14, anaweza akajiuliza kwamba mimi kama mwenyekiti wa kijiji nimeshiriki kwa asilimia ngapi kwenye ule umoja. Ukienda mwenyekiti wa kijiji cha Busindi, leo tuko hapa Bushingwe. Nilihudhuria mimi mkutano wa Bushingwe siku moja wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji halike, anasema hajui namna ambavyo umoja wa vijiji 14 ulianzishwa. Sasa tunachozungumza sisi ni mfumo. Na mimi mara zote sipingani na kuanzishwa kwa umoja wa vijiji 14. Napinga mfumo wa uendeshaji wa vijiji 14. Mfumo ulivyoanzishwa ni mbovu na uendeshaji wake ni mbovu.
Tu kwamba kwanza moja atambue mimi sitetei umoja wa vijiji 14. Wenye mamlaka na wenye mandate ni wananchi wenyewe, kwa sababu chombo kile ni halali yao. Wao wakiona hiki kinafaa, wao wataajibisha sasa wenye majukumu wanaosimamia kwa sasa. Kwa nini hutuletei taarifa? Sio, umeelewa? Wao ndo wanakuwa na mujibu sasa, na sheria imewatambua na mamlaka yao ya kufikia sehemu, wewe utuletee taarifa ya chombo tulichokutuma kusimamia, basi tutakuomba tukuwajibisha kwa moja, mbili, tatu. Kwa hayo ni mujibu wa wananchi wenyewe. Kwa hiyo isije kanukuliwa kwamba mheshimiwa diwani anatetea umoja wa vijiji 10. Hapana. Siko kwenye kutetea umoja wa vijiji 14 na wala sitatetea chombo chochote. Lakini
Tumeongea mambo mengi. Sasa nini kifanyike wananchi wetu wapate maendeleo? Tuanze na katibu hapa.
Jambo la kwanza, mimi nishukuru Mheshimiwa Diwani amekuwa anajaribu kueleza. Mimi niseme kwamba jambo la kwanza ni mfumo. Mfumo wa nchi hii ni mbovu sana, hasa swala la ajira. Na uzuri amezungumza na anashindwa kuwa mwazi kwa sababu wanazo kamati zao za maadili kwenye chama chao. Iko hivi, mfumo wa nchi ni mbovu sana, hasa kwenye swala la ajira, na amezungumza vizuri. Sasa hebu tujiulize kwamba nafasi zimetangazwa za service man, nafasi 21, na sifa ni wanajamii husika wa maeneo husika, wanaenda watu 4 au 5 wa maeneo hayo kwenye hizo kata tatu, watu 16 ni wa maeneo mengine. Hakuna kiongozi anayehoji, hakuna kiongozi anayefuatilia, hakuna jambo lolote linaendelea hapo. Unahisi wananchi huku chini wazungumza nini? Hapo ndipo tunapoenda kuibua hoja za kubambikizia watu. Kunaweza kuwa viongozi fulani wamechukua rushwa. Inaweza ikawa kweli ama la, kwa sababu hakuna ufuatiliaji. Sasa jambo la kwanza ni mfumo. Just imagine bango linawekwa, unakuta sifa zilizowekwa kwamba awe ni raia wa Tanzania, awe ana experience na 1 2 3.
Na
Yani kwanza kwenye hivyo vigezo mimi wasiliziki navyo. Hebu jiulize wewe hii kazi umeifanya sasa hivi na muda gani?
miaka 5.
Miaka 5. Sasa kipindi unatoka shule zimetokea nafasi ya kazi yako, naambiwa wewe umefanya kazi miaka 2. Ungepata hiyo kazi? Sasa kigezo cha kwanza ambacho kinaleta shida ni sifa za watu kupata kazi. Lazima viongozi wetu wahakikishe kwamba, kwa sababu mimi naamini kazi ya diwani kubwa, miongoni mwa kazi kubwa ni kupambana na vita ya umaskini.
Sasa ndio hivi tunazungumza sasa.
Sasa jambo la kwanza ni kuhakikisha mifumo mibovu ya upatikanaji wa kazi iondolewe. Miongoni mwa mifumo mibovu ya kazi ni sifa za uombaji wa kazi. Yaani vigezo vya uombaji wa kazi vikitengenezwa vikaondoa vizingiti vikubwa kwa watu waombaji wa jamii husika, na hii inaweza ikatusaidia. Niliamini na ningetegemea kama kijana lazima hoji. Makampuni mengi yanaingia ndani, kampuni nyingi sana, lakini leo Kijana mwenzangu Mheshimiwa Diwani, ukimuomba takwimu ni mara ngapi amehoji kwamba kampuni hili limeingia, ni vijana wangapi wameingia wa kata yangu na kwa sifa zipi walipaswa waingie na hawakuingia. Lakini pia tumeendelea kulalami, kuongea naye na kushauri, na mara ya mwisho tumekaa Minza akapromise mwenyewe kwamba ataendelea kufanya vikao vya kuibua changamoto na namna bora ya kuzifikia hizo fursa. Lakini tangia tumalize, na alitupromise kwamba almost ndani ya wiki moja wiki mbili tutakuwa tunaitisha mikutano ya namna hii ili tuje tuzungumze. Na mimi nilizungumza kutoka moyoni, nikamwambia kama kweli dhamira yake ni njema ya namna hiyo itatusaidia kupiga hatua. Wamenielewa? Lakini leo pamekuwa na ukimya, hakuna mtu anayehoji, hakuna mtu anayefuatilia. Na zaidi niseme, na ili mimi nakuwa napingana nalo sana. Zaidi tunafanya mikutano mingi sana ya hadhara ambayo haina ufumbuzi wa tatizo la fursa za vijana. Mara zote tumekuwa ni wapokeaji, sio watatuzi. Sasa laiti viongozi ambao wamepewa dhamana ya kukwamua lindi kubwa la umaskini kutoka kwa vijana wangekuwa na dhamira njema, wangehakikisha kwamba wanahoji kila subcontract inayoingia ndani inahitaji watu wangapi, wenye sifa gani, na ili hao hizo sifa kama zinafaa kwa vijana wanaozunguka maeneo wapate hizo fursa. Kwanza lazima tujue hatuwezi kumaliza tatizo la ajira. Yaani hakuna nchi ambayo inaweza ikamaliza tatizo, lakini inapunguza. Yaani inaweza ikapunguza kilio. Leo tunatolea mfano mdogo vijiji 14 kwa mfumo sasa kwamba wameingiza watu wale watu waliajiri watu wengine huku nyuma. Kuna vijana hapa kwa utawala wake wamepatikana by Demcos. Ushirika wa by Demcos leo unatenda scrap, unatoa mle ndani. Ukienda pale yadi, juzi nilitembelea pale yadi, unakuta kuna vijana zaidi ya 30 wanafanya pale kazi. Sasa maana yake nini? Maana yake ukisaidia watu na wao watasaidia watu.
Wengine
Maana yake tutapunguza lindi kubwa la malalamiko ya fursa kwa vijana na maendeleo yataonekana, watu watajenga, transaction mbalimbali zitafanyika, maisha yataendelea.
na maendeleo yataonekana,
Yaani kutakuwa kuna mzunguko wa
hususan tukiangazia jimbo letu la Msalala. Mheshimiwa, kwa kumalizia sasa, katibu kaongea, kwako wewe nini kifanyike tupate maendeleo
Mimi niseme tu kitu kimoja, tutakuwa tunahama kwenye mada kwa sababu tutaanza kujibizana. Lakini nataka nimwambie tu katibu kitu kimoja kwa maslahi mapana ya watu ambao wanaenda kusikiliza hiki kipindi. Kwanza nimuondoe shaka. Toka kata hii 2010 tumepata kuwa kata ya Bulyanhulu. Ni ukweli usiopingika, mengine ni siasa tu. Na ndo kipindi cha pekee tulichofanya mambo mengi. Diwani asipimwe au kiongozi yoyote asipimwe kwenye kigezo kimoja. Na ndio maana huwa anatolea mfano, leo ukienda diwani wa Runguya kwenye mkutano wake hasa lazima wataishwa wanamuuliza masuala ya watu wanaolinda mikana nini na nini au TFS nini nini. Maana yake ni geography ya kata, lakini wajibu wake ni upi? Sio mmoja. Mimi leo tukitaja tuliyoyafanya kwenye kata hii ya Bulyanhulu ni mengi kwenye maendeleo ya jamii. Ni nani sasa aliyefanya? Yeye anahofia ni kijana. Aliyefanya ni diwani kijana. Na hii imekuwepo taswira ambayo ni mbaya kabisa kwenye taswira ya watu, ya kusema kazi hii yawezekana hajaifanya diwani. Kazi yoyote iliyoko kwenye kata, msimamizi mkuu, na ndio maana anaitwa mwenyekiti wa maendeleo ya kamati sio ya kata. Maana yake miradi yote inayokuja ndani ya kata, msimamizi wake mkuu ni diwani. Tuliyoyafanya kwa umri wangu na kijana kama anavyozungumza, wanachama waliniamini, ni makubwa, hajawahi kutokea kwenye kata hii ya Bulyanhulu.
ya Bulyanhulu?
Mengine ni maneno tu. Labda nianze kumkumbusha tu kwa sababu upo na baadaye nitarejea kwenye mfumo halisia wa swali ulilouliza. Nimeingia kwenye kata hii, tunayo sekondari moja.
Okay.
Moja. Lakini ufaulu wa watoto wetu sekondari ni zaidi ya watu 800 kwa mwaka. Zero tulikuwa tunapata zaidi ya 200 kwa mwaka. Kila form 4. Kigezo kipi ambacho tulitumia kipaumbele? Nilisema ili tufaulishe lazima tuweke kipaumbele kwenye upande wa elimu. Leo tunazungumza nawe tuna sekondari tatu mpya.
Maendeleo hayo.
Unaelewa? Hiyo ni moja ya kipimo. Anayeshawishi ni nani? Ninayekaa na wadhibiti ubora wakija ni diwani kwenye mapendekezo. Na mimi ndo natengeneza hoja ya kuwashawishi kwamba kwenye kata zingine nionekane mimi ndo na watu wengi, ni diwani nakaa na wadhibiti ubora. Kwa sababu taarifa ile inapelekwa, ninaenda kupelekwa TAMISEMI.
Umeelewa? Leo tuna sekondari 3. Ukija kwenye shule ya msingi tumeongeza 2 mpya. Ukija kwenye zahanati leo kila kijiji tulikuwa na zahanati moja kwenye vijiji 6. Leo vijiji vyangu vyote ninavyovitaja 6, kwa maana ya vijiji 5 vyote tunamalizia zahanati. Sasa utasemaje mheshimiwa diwani hajafanya kazi tena ni kijana? Vitu ambavyo havijawahi kutokea kwa miaka yote hapa. Na haya tunazungumza leo tuna miaka toka 2010. Madiwani wangapi wamepita? Wengine ni wazee anaowazungumza. Sio, unaelewa? Leo ukija kwenye baadhi ya sehemu ya mitandao ya barabara tunaendelea kuboresha, ingawa ni changamoto kubwa. Mvua zinakuja leo mnaboresha, mvua ikija barabara inaharibika kwa sababu ni za moram. Sio, unaelewa? Engo tuliobakiza na yeye anayotakiwa kujikita anapokuwa tunazungumzia ni engo moja, ni ya bariki, ya ajira na mfumo mzima. Lakini ukizungumzia kwa maana ya viongozi tuliopo leo, Daktari Samia akija atahitaji sekondari nayohitaji mimi, kwa sababu fedha na mfumo wa serikali ndio maana tukatengeneza mafiga matatu, lakini kuna figa la mwisho ambalo huku ni la serikali ya kijiji. Akija mheshimiwa mbunge atahitaji sekondari nayo isimamie. Kwa namna moja nyingine, mheshimiwa mbunge amekuwa ni chanzo hapo katikati. Mimi kwenye baraza nimeshiriki, kwa wote tumeshiriki kwa pamoja, kwa maana ya watu wangapi? Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inawezekana hajawahi kufika kijiji cha Busulwa. Ninayepajua ni nani? Ni mimi diwani. Lakini mwenyekiti wangu wa kijiji cha Busulwa akisimama atasema ameleta sekondari pale, kwa sababu kwenye ODC ndo aliyeshiriki kuhakikisha kwamba anaomba eneo lipo kwangu kwenye kijiji cha Busulwa la wazi, naomba muilete. Ndio maana tukalizia kuipeleka wapi? Chain hii yote ukizungumza yote imefanya kazi.
Okay.
Kwa mimi nimeshiriki pakubwa, na kiungo kikubwa kuleta maendeleo hapo katikati ni diwani. Anataka kutoka kwa mwenyekiti, mimi nataka kutoka kwa mbunge, nataka kutoka kwa mwenyekiti wangu wa halmashauri. Kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Mimi naenda nadaka kwa mheshimiwa mbunge, lakini yupo mwenyekiti wangu wa halmashauri. Na ndo naye saini kila kitu kinachokuja hapo kuhakikisha kwamba hiki tunafanyaje. Na ndo mwenyekiti wa kamati ya fedha kwa kudumu kwa miaka yote 5 mfululizo. Maana yake yeye mwenyekiti ndo anaye, tukimaliza yote anaenda kuchakata kwenye kamati ya fedha, analeta kwenye baraza. Ngome inapita. Kwa maana yake haya tunayafanya. Kwa hiyo anapotaja asihofie.